Kama mtoto wako ameshindikana, mtoto akusikilizi wewe mzazi, unataka mtoto akusikilize, tumia maganda ya miwa haya ambayo mmelia yamebaki. Haya maganda muwekee kwenye maji, yale maji yachuje, mpe anywe, atakusikiliza na atabadilika kabisa.
Wewe umeshajaribu hivyo? Umeshajaribu? Hebu kajaribu ulete mregesho basi tukusikie. Hakuna aliye fundi wa kulea. Hakuna dawa ya kumfanya mtoto akusikilize. Labda umloge. Mwekee limbwata. Anyway, mama mlee mtoto katika njia impasavyo, naye hatoiacha mpaka anazeeka. Wamama wengi, wazazi wengi tunakuwa tunafeli kulea watoto tangu wako wadogo. Tabia unazichekea mpaka anakuwa. Akifika kwenye umri ambao hasikiliziki ndo unaanza kulalamika. Anyway, nisikujaji sana, msogea sogea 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 hapa. Fanya hivi. Unapokuwa unaomba usiku, haijalishi uko dini gani. Unapoamka kumuombea mtoto wako, nenda kwenye chumba chake, nenda kamnong'oneze. Si amesinzia? Nenda kanong'oneze kwenye sikio lake. Nguvu ya mama inavuka mipaka yote. Ikumbukwe mama ni Mungu duniani. Kwa sababu mama anaumba, Mungu amemtumia mama kuumba. Sasa chochote kile ambacho mama utakiumba kwa mdomo wako kinapita. Huu sio uchawi, kinapitiliza, kinapita na kinafanya kazi. Sasa kamnong'oneze mtoto unavyoenda kumuombea, muombee, nong'ona, au amka tu usiku ambao yeye kalala, nenda ka whisper kwenye sikio lake, ongea vile unataka, nataka uniheshimu, nataka usikilize, nataka uwe mtoto mzuri, nataka uwe hivi, nataka uwe hivi, na kuamuru katika jina la Yesu, kwa sababu sauti ya mama inavuka, inaingia spiritually, physically, inaingia, yani inavuka mipaka, inavuka ulimwengu, unaingia mpaka ulimwengu wa roho, kuanzia ulimwengu wa mwili mpaka ulimwengu wa roho, nguvu ya mama. So mama, ongea hivi habari hizi, habari za sijui weka kitu gani kama kusikiliza, kama wewe hapo unatengeza chai au mniache mie,